Wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS Mbeya wamelitembelea shirika la ADP Mbozi, lengo ikiwa ni kujifunza kazi na mambo mbalimbali yanayofanywa na shirika hilo katika kusaidia jamii. Maneno Uledi ni mtumishi wa shirika la ADP Mbozi, amesema wamepokea ugeni huo na kuwafundisha ni namna gani wamekuwa wakifanya kazi katika jamii na kuwajengea uwezo zaidi wanafunzi hao katika kufanya kazi.
Tumepokea ugeni kutoka chuo cha KAPS, wanafunzi kama 82 hivi tumekuja kujifunza shirika la ADP Mbozi linashughulika na nini, tunafanyaje shughuli zetu kwa wadau mbalimbali na hasa wanufaika wa huduma zetu. Shirika la ADP tunafanya kazi katika mikoa kama 7 hivi. Kote huko tunafanya miradi mbalimbali, na miradi hii imejikita hasa katika sekta ya afya, masuala ya elimu, masuala ya kilimo, ujasiriamali na masuala ya mtambuka kama kuhamasisha kupungua au jitihada za kupunguza maambukizi mapya ya ukimwi, masuala ya ujinsia, masuala ya utawala bora na mazingira.
Mara baada ya kupata elimu hiyo, baadhi ya wanafunzi wamelishukuru shirika hilo kwa kuwajengea uelewa zaidi wa namna wanavyopaswa kuwajibika kama wanafunzi na mara baada ya watakapomaliza elimu yao.
Leo tumepata fursa ya kutembelea shirika la ADP linalopatikana wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Tumejifunza mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyafahamu yanayohusiana na shirika la ADP, kama kutoa elimu kwa wanafunzi, kutoa elimu kwa wanajamii kuhusu namna ya uwekezaji, kilimo na kadhalika. Lakini vile vile tumejifunza kwamba sisi ni wanafunzi, kwamba baada ya kumaliza chuo cha maendeleo ya jamii KAPS Mbeya, tunaenda kuisaidia vipi jamii yetu. Kumbe bila elimu jamii yetu haiwezi kuwa na maendeleo. So nitaenda kutoa elimu kwa wanajamii jinsi gani ya kuwekeza ili kuepuka na changamoto za kipato cha chini.
Tumekuja hapa leo hii katika shirika la ADP Mbozi kujifunza kazi zao mbalimbali, ikiwemo kitu nilichokielewa kwamba hii shirika inashughulika na kusaidia zile kaya maskini. Na mafunzo tuliyopata siku ya leo, mimi kama mwanafunzi natamani nikimaliza elimu yangu ya diploma nijishughulishe na hizi kazi, kwa mfano kutoa elimu juu ya wale watoto wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, juu ya utumiaji wa dawa, kufuatilia dawa ili waweze kupunguza vile virusi vilivyomo mwilini mwao. Pia kuboresha maisha ya watu, yani maisha magumu kaya maskini.
Kujifunza kwamba ni kivipi ambavyo jamii iwe na uelewa kuhusu masuala ya kilimo, ufugaji, jinsi ya kutunza mazao.
Brighton Dennis ni mkuu wa chuo cha maendeleo KAPS Mbeya, hapa anaeleza dhamira yao ya kutembelea shirika hilo la ADP Mbozi.
Lengo la ziara ya chuo chetu na wanafunzi wa mwaka wa tatu ni kujifunza kutokana na kozi wanayoisoma. Tukaona ni vema sasa waje hapa taasisi inayojihusisha na masuala ya kilimo ADP kujifunza mambo mbalimbali, na naamini wamepata mambo mengi ambao naamini katika maisha yao yatawasaidia na watakuwa ni watu wa maendeleo wazuri sana katika kuendeleza maeneo mbalimbali.
Kutoka hapa wilayani Mbozi mkoani Songwe, Kayuni Online TV.